Mumewe Kikwete, rais mstaafu, anapata asilimia 80 ya mshahara wa rais aliyokuwa madarakani. Alafu wewe mwenyekiti wa mtaa tu, mwenyekiti mjumbe watu wa kitongoji, unasema CCM yangu. Wewe CCM inakujua wewe? Wewe CCM inakujua lini wewe? Toka lini wewe CCM ikakujali wewe? Niwaambie kitu. Uliitishwa kabla mchakato kuchukua fomu, uliitishwa mkutano Mchinga. Na mwenyewe mzee akaenda pale. Na machawa wakaenda pale. Ajenda kuu ni moja tu ya kumtaka Mama Salma asiwe na mgombea mwingine kwenye kura za maoni. Kikwete anawaambia nyinyi mlikuja nyumbani kwangu. Chao walikuja mpaka Dar es Salaam hapa 2020. Wanakwenda kumuomba Kikwete mke wake Mama Salma agombee jimbo la Mchinga. Walitoka chawa humu mwetu. Anaambia kwa kuwa mlikuja kuniomba nikakubalia, ole wenu mtu achukue fomu. Mwaka huu watu wa CCM chukua fomu za kura za maoni. Walichukua. Sio hawakutaka, wote wamezuiliwa. Wote wamezuiliwa na tapeni ushahidi. Nimchukue mtu mmoja tu, Bobali. Bobali ni miongoni mwa watu ambao walitaka kugombea tena kupitia CCM. Kapigwa pini ambayo ya marufuku kutoka. Nenda Chamazi huko. Kilichomkuta yuko kule, yeye na malaika wake na Mungu wake ndio wanakijua. Kachukua fomu Chamazi baada ya kufukuzwa huku. Anaingia kwenye kura za maoni, yeye mtu wa tatu, kapata kura 150. Bila kufukuzwa huku, angegombea Mchinga kupitia chama chake cha CCM, angepata kura 150. Angepata nyingi, lakini huyu mama na jopo lake hawakutaka wagombea wengine wapitie CCM kwenye kura za maoni. Anajua akichukua fomu na CCM mwingine atashindwa, kwa sababu anajifahamu kwamba yeye hakuna mtu afanyie wanamchinga. Unajua nafsi ya binadamu huwa inajijua. Nafsi yako wewe unajijua. Ukiwa wewe mtongozi waweke za watu mwenyewe unajijua kwa mimi mtongozi, haujijui? Unajijua. Ukiwa wewe mwizi, unajijua mimi mwizi, uongo? Ukiwa wewe mchawi, nafsi yako inajua wewe mchawi, uongo? Na Mama Salma mapungufu yake yeye anayajua, na ndio maana hakutaka mtu ashindane naye kwenye kura za maoni kupitia CCM. Kule akapiga pinda akaja, na mwamba huyu katapila, nikimwachia nafasi huyu itakuwa shughuli. Na ningekuwa mbunge safari hii. Oh. Ndugu zangu, mimi ndio nilikuwa mtiania wa jimbo la Mchinga mwaka huu kupitia CUF. Mimi hapa. Lakini Mama Salma alijua kama mwamba huyu akisimama huyu hana hela, lakini ana watu. Likatengenezwa zangu likakatwa juu kwa juu huko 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 huko, nakuja kuondolewa kila kitu nimefanya, mpaka fomu ya serikali nimefanya. Ni mbinu zilizofanya Mama Salma na jopo lake. Mama Salma ameshindwa ndugu zangu, hajafanya kitu. Niwapeni ushahidi. Wamezindua kampeni pale Rutamba juzi juzi, sawa. Mumewe alikuwepo, Waziri Mkuu Majaliwa alikuwepo, mwanawe January Makamba alikuwepo. Maana yake nini? Wanajua kama mwenyewe hana uwezo wa kujiombea kura, anatafuta watu wa kumwombea kura, yeye hana hoja, hawezi kuja kwenu kuongea wala hawezi bungeni kuongea. Nani amesikia Salima anaongea bungeni? Nani amesikia Salima anaongea bungeni? Baada ya kuchaguliwa ubunge miaka 5 iliyopita, anaingia bungeni, anapeleka hoja kwamba wake wa viongozi wa kitaifa wastaafu ni lazima wana wao wapate pesa. Bunge kipafu la CCM wanakubaliana mke wa rais naye apate pesa. Niwapeni siri, inawezekana nyinyi hamjui kitu nyinyi. Iko hivi, rais aliyekuwepo madarakani sasa hivi si alikuwa Samia, makaji fanya mgombea, lakini kumbe ndo rais yeye, si Samia. Kama Samia anapokea milioni 100, mke wa rais Mama Salma anapokea asilimia 25 ya rais. Maana yake ni nini? Kama Samia anapokea milioni 100, yeye anapata milioni 25 mpaka anakufa. Kila mwezi mpaka anakufa anapata mafao ya shilingi ngapi? Milioni 25 kwa mfano. Mumewe.
Salamu alaikum. Nimeona klipu kama mbili au tatu hivi za Sule anapiga kelele sana habari ya Waislamu eti wamekaa kimya, maana yake sijui Mwembe Chai walikufa watu, msikiti ukafungwa, Morogoro msikiti ukafungwa, kapigwa watu risasi. Maona bwana eh?
Mbona Waislamu wamenyamaza kimya? Kwa hiyo Waislamu bwana wasichokozwe. Kwanza hakuna huyo Muislamu anachokozwa, hayuko. Sawa bwana, hakuna. Wala hakuna kundi la Waislamu eti kwa sababu Waislamu wamechokozwa ilo kundi litakaa liombe dua Mungu akubali. Ilo kundi kwanza haliko. Kwa sababu hata wewe Sule mwenyewe unataka kuhamasisha watu, wewe mwenyewe mshirikina namba moja. Wewe ndio mshirikina namba moja, wewe mwenyewe ndio wa kwanza. Na wewe mwenyewe ushajikita kwenye siasa huko. Kwa hiyo si wa kampeni watu sababu mzuri kwa habari ya kwa sasa hivi umekuwa mwanasiasa eti kinachofanyika sijui uko wapi, sijui mwenyewe unakokujua huko. Waislamu wetu wamekaa kimya. Waislamu wana uwezo wa kukaa kuomba dua. Waislamu wepi? Hawa Tanzania washirikina watupu hawa. Hawa wanaokaa hata kwenda kuomba makaburi, msikiti haujengwi mpaka akaombe kwenye makaburi. Ndio Waislamu unaozungumzia. Na wewe mwenyewe ukiwa mshirikina namba moja. Hakuna dua hapa. Waislamu kwetu watakao wakusanyane eti mambo ya kisiasa haya waombe dua Mungu akubali. Hakuna. Kuna mambo ya maana. Waislamu mbona hawaje kukaa kaomba dua? Pombe zinatangazwa masaa 24. Kamari zinatangazwa masaa 24. Mambo ya ufuska yanatangazwa. Mbona Waislamu hamjakaa mkaenda mkaomba dua? Muombe dua kwenye siasa tu. Upumbavu. Sule usiwahamasishe watu ujinga. Wewe ushakuwa mwanasiasa, wewe baki kwenye siasa bwana. Hakuna dua ambayo watu hapa Waislamu wa Tanzania, hakuna shehe, hakuna ulamaa, hakuna hapa, hakuna wanafiki watupu. Kwa hiyo usiwahamasishe Waislamu eti watoke eti tutakaa tutaomba dua tusichokozwe. Mchokozwe na nani? Nyie wenyewe Waislamu hapa muelewani. Wenye kwa wenyewe Waislamu hapa Tanzania watu waelewani hapa. Mna dua kumwomba Mungu akisikiliza nyie? Hakuna. Hao wanaitwa mashehe wote washakuwa wanasiasa watupu, wanatumia watu. Mashehe ubwabwa ndio mpo tu, hamna lolote. Kwa hiyo Sule, usitake kuhamasisha hapa Waislamu eti kwa sababu kelele zimekuwa nyingi huko rererere. Mungu bwana hana chama. Mungu hana chama wala Mungu hana siasa kabisa. Mungu ana mambo yake ya kimungu. Kwa hiyo kama kuna dua mnafikiria kuwa eti Waislamu watakusanyana waombe kwa haya yanayoendelea Sule, hiyo ndugu yangu sahau. Kama kuna dua mnataka kuziomba, ombeni dua kamari, pombe na mambo mengine, ombeni dua. Haya mbona yapo? Hamjakaa mkataka kuhamasishana. Sule, wacha watu kutaka kuhamasisha ujinga. Wewe ushakuwa mwanasiasa, wewe baki kwenye siasa. Usitegemee kuwa kuna siku eti Waislamu watakusanyana wakaombe dua kwa sababu ya siasa. Hicho kitu hakuna. Mungu hana chama.
Na sisi kama Chadema bado tunaitaka serikali iwaeleze Watanzania hizi fedha nyingi kiasi hiki zaidi ya trilioni 46 ziko wapi, ziko kwenye miradi gani na zimetumika kufanya nini? Isiwe kwamba ndio fedha zinazotumika kununua baiskeli zinazogawanywa bure, si na pikipiki na vitu mbalimbali, alafu Watanzania wanabebeshwa mzigo wa kulipa deni hili hata wasiohusika na hayo mambo yanayofanywa ya CCM.
Mnajua tangia tupate hili bunge la mwisho hili bunge la 2020, tumekuwa tukisema matatizo yote tulionao Tanzania ni kwa sababu tuna bunge dhaifu. Wengine wanasema matatizo yote tulionao Tanzania ni kwa sababu tuna katiba dhaifu. Lakini umefika wakati wa Tanzania tuache kulaumu bunge, tuache kulaumu katiba. Inabidi tukubali kwamba matatizo yote yaliyopo Tanzania ni kwa sababu tuna wananchi dhaifu. Ni kwa sababu sisi wenyewe wa Tanzania ni dhaifu. Bila sisi kuwa dhaifu, tusingekuwa na katiba dhaifu mpaka leo. Tayari tungekuwa tuna katiba mpya. Bila sisi wananchi kuwa dhaifu, leo tusingekuwa na bunge dhaifu. Haya yote ni matokeo ya wananchi kuwa dhaifu. Ikifika sehemu mtu kama Max wa Jamii Forum anaweza kuambiwa wewe tutakuteka, Utapotea. Watanzania wataongea mwezi mmoja, miwili, mitatu, watakusahau. Hii statement imeniuma kwa sababu ni ya ukweli, sio kwamba ni ya uongo, ni ya ukweli. Na ndio maana hata leo mmemwona Msigwa. Msigwa kaenda kufanya interview, anaongelea siku ya uchaguzi, yani anatishia vyombo vya dola vitakuwepo kulinda sijui nini nini, hey, vitakuwepo kulinda watu wapige kura sijui nini nini. Yani hakuna hajaongelea tele consideration ya hawa wananchi, yani wananchi kwa wingi huu wanaongelea kuandamana. Kwa nini sisi serikali tusikae nao, tusiwasikilize tatizo liko wapi? Hawajali hata kusikiliza tatizo lenu liko wapi, kwa sababu wameshawajua nyinyi ni dhaifu, wameshawachukulieni kama watu dhaifu, kwamba tukiwatishia na magari, tukiwatishia mtakufa, mtapigwa. Hata yule aliyepigwa juzi mahakamani, it wasn't just random, ni moja ya tactics za kuwatishia. Na haya mambo ya wananchi kupigwa na askari sasa hivi yataongezeka wakati tukielekea kwenye uchaguzi, ili kuwajengea wananchi woga. Kwa hiyo Watanzania inabidi tubadilike, tuache kujulikana kama taifa dhaifu, kama wananchi dhaifu. Sisi Watanzania ndio sababu ya kuwa nchi kuwa na bunge dhaifu. Sisi ndio sababu ya mpaka leo 2025 Tanzania ina katiba dhaifu. Sisi Watanzania ndio sababu Tundu Lissu yuko ndani mpaka leo, ni kwa sababu wananchi ni dhaifu. Sisi Watanzania ndio sababu matozo na makodi yameongezeka kila sehemu. Sisi wananchi ndio sababu hata uchaguzi wa CCM wa ndani ulikuwa wa kionevu na yani wa kishenzi. Mtu aenda kubadilisha katiba last minute. Hii yote ni udhaifu wa wananchi. Okay, sisi wananchi ndio sababu ya watu wanatekwa, ni sisi wenyewe. Yani sisi ndio sababu ya uonevu wa polisi. Sisi wananchi ndio sababu yani tunaonewa kila kona na serikali. Sisi wananchi ndio sababu sasa hivi watoto wetu wanaondolewa shule, wanapandishwa malori ya ng'ombe kwenda kwenye makampeni kwa imani. Ni sisi wananchi wenyewe. Sisi wananchi ndio sababu hakuna maji mpaka leo Tanzania. Sisi wananchi ndio sababu hakuna ajira Tanzania. Sisi wananchi ndio sababu hakuna matibabu. Sisi wananchi ndio sababu maiti za watu zinashikiliwa. Ni sisi. Inabidi sisi tuache kuwa dhaifu. Tarehe 29 inabidi tukabadilishe hii kitu. Lazima ikabadilike. Na pia inabidi
Nilikuwa sipendi sana kumzungumzia mtoto wa rais, kaka yetu, kaka wa taifa hili, Abdul, lakini ngoja nizungumze kwa sababu nimeona mambo yanakuwa mengi. Anazungumza huyu Fyatu Polepole, anazungumza yule binti aliyeshuhudia baba yake akilawitiwa Mange Kimambi, naye anamzungumza, lakini anazungumza anayejiita askofu. Maana yake ni mimi nishamuita ni askofu tapeli, kwa sababu hawezi kuwa unaitwa askofu afu unazungumza uongo ambao haupo. Kwa hiyo mambo mengi yamezungumzwa kuhusu huyu kijana kwamba yuko sehemu fulani, mara anauza nchi, mara si amepewa miradi, mara anamcontrol mama yake. Yamezungumzwa mengi, sio kumcontrol tu, yani hadi kuuza sijui nchi, kufanya nini, yani vitu vya ajabu sana, kwa sababu haiwezekani mtu ameshika madaraka yake, lakini leo anamuhusisha na familia yake, hasa kupitia mtoto wake wa kiume. Kubwa wanalitafuta ni kumuumiza. Unajua ukitaka kumuumiza mwanamke, we mguse mtoto wa kiume. Yaani hata mimi mke wangu ukitaka kumuumiza zaidi, gusa mtoto wa kiume. Na mimi ukitaka kuniumiza mimi mababa, gusa mtoto wa kike. Na ndio mimi ninavyoona hata nyumbani. Kwa hiyo hawa jamaa wameshagundua, tumuhiti vipi Dr. Samia? Tumuhiti kwa mtoto wake wa kiume anayempenda sana ambaye anaitwa Abdul Hafidh Amir.
Jamani, jamani, katika siku nina fulani jioni ya leo, dada yangu Lucy Shayo binti Tundu Lissu ameshinda. Hiyo ni kishindo.
Cha wakoma kiliwamaliza washa. Kiza na nuru haiwezi kukaa sehemu moja. Tunakesha, tunaomba, tunafunga, tunapigwa. Mungu atuache tudhalilike kitu gani? Tumeshinda. Kapelekwa mahakamani leo, ay, ameshinda. Ukishinda utukufu ni kwa Mungu. Hiyo nasema haleluya. Jioni ya leo pokea ushindi, sema amen.
Hawa wanaofanyaga hivi hawasemi moja kwa moja, ingawa at one point kuna mmoja alinipigia simu na mpaka sasa iko kwenye record akiniambia kwamba tunaweza kufanya chochote wakati wowote, watu watapiga kelele kwa mwezi mmoja, miezi mitatu, sita na utasahaulika. Kauli hii huwa inanirudia, lakini sidhani tunatakiwa kuwa tuna watu wenye mamlaka wenye kuwa na uwezo wa kutoa kauli kama hizi. Si rafiki, hazikubaliki. Na bahati mbaya wakati anipigia hiyo simu alivyoanza kutoa vitisho hivi, niliamua kumweka loudspeaker na wenzangu wakarekodi kuhakikisha kwamba in the near future, iko siku tutaweka ushahidi mezani.
Kumetokea sintofahamu kubwa nchini baada ya kusambaa barua yenye nembo ya serikali na kichwa cha habari cha siri ikidaiwa kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI yenye maelekezo kwa wakuu wa mikoa yote Tanzania bara. Barua hiyo ambayo tarehe yake ni 11 Septemba 2025 imeleta taharuki kubwa mitandaoni na mijadala mikali kuhusu hatima ya uhuru wa kidini na haki za kiraia. Ndani ya barua hiyo kuna maneno mazito yaliyotolewa moja kwa moja yakisema, Ofisi ya Rais TAMISEMI imepokea maelekezo ya kuwatambua viongozi wa dini wote kila mkoa ambao wasiomuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wote wanaoeneza mpango wa maandamano ya tarehe 29 Oktoba 2025 kama inavyohamasishwa kwenye mitandao ya kijamii. Maneno haya pekee yamezua mjadala mkubwa, kwani yanaashiria kwamba serikali inataka orodha kamili ya viongozi wa dini kwa msingi wa msimamo wao wa kisiasa, jambo ambalo halijawahi kutokea hadharani. Maelekezo kwa wakuu wa mikoa. Barua hiyo inaendelea kuwataka wakuu wa mikoa kuwasilisha majina ya viongozi wa dini, jina la taasisi wanayoongoza, anwani zao, namba za simu na idadi ya waumini wanaowaongoza, ikiwa ni makisio au idadi kamili. Zaidi ya hapo, inasisitiza kuwa taarifa hizo zinapaswa kuwasilishwa kabla ya tarehe 24 Septemba 2025 saa 8 mchana au saa 008 kupitia anwani ya barua pepe ya TAMISEMI. Hata zaidi ya hapo, barua hiyo inasema maelekezo yafanyike kwa usiri, kwa kuteua kamati ndogo sana ya watu wasiozidi 07 wenye kiu ya usiri, weredi, uzalendo, nidhamu na uaminifu. Sehemu hii imezua hofu kubwa, kwani inamaanisha kuna operation ya siri inayotekelezwa ambapo watu wachache tu walioaminika wanapaswa kushirikishwa. Tishio kwa viongozi wa dini. Kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamehusisha barua hii na mpango wa kufunga huduma za kidini za wale watakaobainika hawapo kwa upande wa Rais Samia. Hata ujumbe uliosambazwa mitandaoni nasema wazi, yani ni hivi: Mchengerwa anataka listi ya majina ya wachungaji ambao hawapo upande wa Samia, na listi itaenda Ikulu kwa ajili ya kudeal nao kila mmoja, ikiwemo kufunga huduma zao. Kauli hii imeongeza hofu kuwa viongozi wa dini wanaweza kushughulikiwa kwa misingi ya msimamo wao wa kisiasa badala ya uhalisia wa huduma zao kwa jamii. Athari kwa demokrasia na uhuru wa kidini. Wengi wanahoji kuwa kama barua hii ni ya kweli, basi ni hatua ya hatari sana kwa misingi ya kikatiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inalinda uhuru wa kuabudu na uhuru wa kujieleza, lakini barua hii inaonekana kuashiria kinyume chake. Kama ilivyoandikwa, kwa barua hii mnapaswa kuwasilisha majina ya viongozi wa dini wasiomuunga mkono Mheshimiwa Rais na anwani zao na idadi ya washirika wao. Maneno haya pekee yamezua mjadala mkubwa, kwani yanaashiria kwamba serikali inataka orodha kamili ya viongozi wa dini kwa msingi wa msimamo wao wa kisiasa, jambo ambalo halijawahi kutokea hadharani. Maandamano ya 29 Oktoba. Barua hii pia imehusishwa moja kwa moja na maandamano yaliyopangwa kufanyika tarehe 29 Oktoba 2025. Serikali inadaiwa kuona kuwa maandamano hayo yamepangwa na baadhi ya viongozi wa dini na hivyo kuamua kuwatambua na kuwazuia.
Lakini upande mwingine, raia na wanaharakati wanasema maandamano ya amani ni haki ya kikatiba na kuzuia viongozi wa dini kwa misingi ya imani zao ni sawa na kuvunja misingi ya kidemokrasia. Maswali mazito. Moja, je, barua hii ni halisi kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI au ni propaganda iliyotengenezwa makusudi kuibua taharuki? Mbili, kama ni halisi, je, serikali imeamua kweli kuingia kwenye mambo ya imani na kuwagawa viongozi wa dini kwa msingi wa kisiasa? Tatu, hali hii itapelekea wapi taifa letu kama viongozi wa dini nao wakiingizwa kwenye orodha ya wapinzani wa kisiasa? Kwa sasa hakuna uthibitisho rasmi kutoka TAMISEMI au Ikulu kuhusu uhalisia wa barua hii. Lakini ukweli mmoja uko dhahiri: imesababisha taharuki kubwa, imeibua hofu kwa wananchi na imezua mjadala mzito kuhusu hatima ya uhuru wa kidini na haki za kikatiba nchini. Kama barua hii ni ya kweli, basi ni kielezo cha uonevu unaovuka mipaka, na kama ni ya ulongo, basi ni propaganda hatari yenye lengo la kugawa wananchi na kuleta mfarakano mkubwa wa kisiasa.
Constable Kenya